Eh bwana, ndugu yangu, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Kidume kinavimba asubuhi ya leo.
Leo kinavimba, yani hatari. Hii Yanga acha tu wewe.
Niache nini sasa? Hii Yanga unaizungumziaje baada ya ushindi huu?
Hii Yanga tunatarajiwa kucheza fainali kabisa.
Fainali. Malengo yanazidi kubadilika tu kadri ya siku zinavyozidi kuongezeka.
Yani kila siku naobadilika Yanga inazidi kubadilika.
Ushindi wa jana umeupokea vipi?
Yani nimefurahi sana sana. Kwanza nampongeza Profesa Nabi kwa kikosi alichokianzisha alafu na mabadiliko. Yani nampongeza sana kocha wetu huyo, ni mtaalamu sana.
Pengine tunampongeza kwa kuiangalia kamera. Pongezi gani unazituma kwa Nasreddine Nabi?
Mi namwambia aendelee kufanya mambo, yani Nabi ajitahidi zaidi, yani aongeze ujuzi na benchi lote la ufundi limpe pongezi sana. Washikamane, yani Yanga sisi ni kitu kimoja.
Bwana, man of the match wa mchezo siku ya jana kwako alikuwa nani?
Jana ni Fiston Kalala Mayele. Yule mwamba ni hatari sana. Fiston Kalala Mayele jana goli 2. Yani ndio katupeleka. Mimi naiona ni nusu finali hiyo hapo tayari.
Pengine sasa furaha yako unaituma vipi kwa mashabiki wa Young Africans?
Yaani nawaambia siku akija wale Rivers kwa Mkapa, yani tujaze uwanja, yani tuwapige kama ngoma.
Bao ngapi hizo?
Wale wanastahili wapigwe hata 7 bila waende. Wametufunga, tumelipa kisasi.
Sasa sisi wanasema bado akijaribu haijaisha mpaka iishe.
Yani kitaisha, kisasi ni haki, hata Qur'ani hata Biblia inaniambia ukilipa kisasi sio dhambi.
Tukipige kile kisasi. Walikuwa wanafanyaje jana ule msemo Mayele alikuwa anawaambia wasifumbe macho, sio wasizibe macho.
Wasifumbe macho.
Walikuwa wanatetemaje jana? Acha licha kutetema alifanya staili gani nyingine?
Mayele staili yake ya kutetema jana hajatetema, yani atatetema mechi ya mwisho.
Baada ya bao.
Baada ya bao ya raundi ya pili wanapokuja huku nyumbani ndio Mayele atatetema.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans kuelekea siku ya mchezo wa Jumapili huo?
Yaani nawaambia washabiki wa Yanga tuendelee kunenepa kabisa, tusikonde. Hii ndio Yanga tuliokuwa tunaipenda. Haina cha kuamini mchezaji fulani na fulani asipocheza. Yaani Yanga yoyote ana uwezo wa kucheza.
Pia nini au unatuma pongezi gani kwa wachezaji ambao wameifanya shughuli mjini Nigeria?
Mimi nawapa pongezi Nigeria, waendelee kupambana, waipambanie Yanga.
Wanakuja kuifanya shughuli.
Ina maana Yanga ndio timu yao.
Ndio.
Waendelee kupambana nayo na Yanga wanaipenda sana, wachezaji wanafanya kazi yao inayostahili. Nawapa pongezi GSM, nampa na engineer rais wetu.
Una staili gani hapo? Una staili gani ya kuwachangamsha mashabiki? Si ya kutetema. Kuna staili umeambiwa na jamaa.
Staili yangu? Sitatoa staili basi.
Paka
mpaka watakapomaliza shughuli.
Asante sana.
Haya, asante.
Bwana ndugu yangu.
Naam.
Naona ulikuwa unasubiria uongee hichi kipaza kwa hamu sana.
Na furaha sana.
Hiyo inatoka wapi?
Furaha inatokana na wachezaji nilionao, uongozi nilionao, mdhamini nilionaye, yaani na kwamba sina mawazo.
Kwanza pongezi gani unazituma kwa GSM?
GSM nampa pongezi kubwa sana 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 sana. GSM nampa pongezi kubwa sana, sina cha kumlipa ila Mungu atamlipa kwa jinsi furaha aliyotuletea sisi wanayanga. Tulikuwa na majanga ya muda mrefu, lakini ametuletea furaha ambayo sisi hatuwazi. Leo hii Yanga akiingia uwanjani hauwazi, ni fulu burudani, fulu furaha, yani hauwazi. Ndio.
Pengine sasa kwa rais unatuma furaha gani?
Ndio.
Kwa sababu jana tuliona alikuwepo.
Kwa rais GSM sina zawadi ya kumpa, ila siku Yanga akibahatika akafika Mwanza kuna zawadi nitampa mimi kama mwanachama. Naitwa Anwari Ibrahim Haji, napatikana Mkolani. Kuna zawadi sisi tumemwandalia kama wanachama wa tawi la Mkolani.
Furaha gani sasa unayo kuwasubiria Rivers United siku ya Jumapili?
Furaha nilionayo mimi Rivers tena akija hapa apate 3 bila. Nitaongeza furaha zaidi. Pongeze zingine nampongeza Didi Diarra, pongeze zingine nampongeza yani Kibanga la Litombo, MVP, captain wa mpira, beki wa mpira Bakari Nondo Mwamnyeto, Aziz Ki Stefano, funguo za magoli. Yani hapo hamna shida. Fiston Kalala Mayele. Huyo ndio mwamba.
Sifa gani unampa Fiston Kalala Mayele?
Fiston Kalala Mayele sifa ambazo nampa, sifa ni nyingi sana. Naweza zikaharibu maiki. Sifa tu za
Haziwezi kuharibu hata kwa uchache.
Ndio. Ngoja kwanza. Ndio.
Hata kwa uchache.
Sifa kwa uchache nampongeza sana.
Nampongeza sana, aongeze juhudi, kwani ni mchezaji anayejituma, anatumia moyo wake wote, anacheza, hana mgogoro na GSM, hana mgogoro na Yanga, japo ni mchezaji ambaye anaipa mafanikio. Jana amefunga goli la 50 ndani ya klabu ya Yanga.
Unaomba Yanga wambakize miaka mingapi?
Yani tutamtengenezea mnara tukichukua kombe la shirikisho, kwa sababu safari hii duniani klabu inayogombea makombe matatu ni Yanga na Man City.
Bwana, tusogee hapa.
Ndio
Waambie sasa mashabiki.
nawaeleza washabiki, duniani klabu inayogombea makombe matatu duniani ni Yanga na Man City.
Ndio.
FA nacheza nusu fainali, shirikisho nacheza nusu fainali, na bado wakati nacheza nusu fainali nachukua na ubingwa wa ligi kuu.
Timu moja.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Sawa sawa. Asante sana.
Sawa.
Asante sana.
Asante sana.
Ndio kiongozi wangu.
Mimi ni Yanga. Shabiki wa Dar Young Africans.
Yeah.
Bwana, furaha gani unayo baada ya kupata ushindi wa jana? Kwanza wachezaji wamekuulizisha kiasi gani? Unawaambia sasa hapo, hebu wape pongezi kupitia Super TV.
Yaani mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja. Hii Yanga tulionayo sasa hivi, I said niweka mbali na watoto. Nimesema hivyo kwa sababu moja.
Ndio.
Yanga kama Yanga imekamilika kila idara. Ukija kuanzia beki, ukaja golini, ukaja kiungo, alafu ukamalizia forward, ni hatari asikwambie mtu. Hii Yanga kama Yanga ikiongozwa na kocha yule ni Profesa Nasri Nabi. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Mimi ni mwana Simba.
Kwa hapa sasa hivi mpira nao unaochezwa Yanga.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Tumemsikia shabiki wa Simba akizungumza na hichi ndio Super TV ambacho tumekuja kukitafuta.
Sawa.
Nimesikia ukizungumza wewe ni shabiki wa Simba Sports Club.
Simba alialia ndakindaki.
Ila umelizishwa na kikosi, umelizishwa na nani?
Mayele.
Kwa nini Mayele kakulizisha?
Mayele kanilizisha kwa sababu nimpokea pasi mzuri, bado ni mmaliziaji mzuri.
Ndio.
Lakini la pili, mpira uhitaji hasira. Kweli mmetunyoosha. Kweli tumenyooka. Tumenyoosha mikono mimi na nafsi yangu. Mayele ni super striker.
Hebu ngoja turudie. Mmenyoka vipi?
Kujituma, kutafuta mpira yeye kama yeye.
Ndio.
Na kitu kingine cha ziada tunasema anajiongeza. Mimi ni mwana Simba ila Mayele ni sub striker na ni super striker.
Ndio. Mimi nikushukuru sana. Bwana, umemsikia Kislim.
Haina noma.
Kwa hiyo tunaendelea. Pengine sasa pongezi gani unazituma kwa mashabiki wa Dar Young Africans?
Mimi nataka tu kuambia mashabiki wa Yanga kwamba tuendelee kuwasapoti wachezaji wetu kwa sababu mpaka sasa hivi ndio wanaleta heshima ndani ya taifa letu la Tanzania.
Ndio.
Maana ndio klabu pekee ambayo inakwenda kucheza nusu fainali na kubeba kombe la shirikisho.
Ndio.
Tunaamini 100% chini ya rais wetu kijana Engineer Hersi.
Ndio.
I say hakuna kisichowezekana juu ya Yanga.
Unatuma salamu zipi za pongezi kwa uongozi wa Dar Young Africans?
Bana, mimi tu niseme kitu kimoja. Kwa kweli hawa Dar Yanga Africa ni kwanza, nilikuwa ninaomba kitu kimoja. Waje watutembelee hapa katika tawi letu jipya tumefungua mtaa wa Igoma. Tuko moto sana vibaya, sikwambie mtu. Na mpaka juzi tumevuna wanachama wengi sana wameingia ndani ya Yanga. Na vibaya sana mpaka sasa hivi wanazidi kuongezeka.
Kuna watu ambao wameslimu Ndio.
Unaona? Na tuendelee kupata, ni tutanue wigo, kadi ziwe nyingi, maana wanachama wanazidi kuongezeka kulingana na wachezaji wetu jinsi walivyo makini.
Ndio. Basi pengine una kipi cha kuomba uongozi wa Dar Young Africans kupitia Super TV?
Mimi tu uongozi wa Yanga Afrika ni kushirikiana na wanachama, nilikuwa ninahitaji tuongezee wachezaji wawili, viongozi wetu watuletee wachezaji wawili. Huyu Filipo Kizumbi kutoka TP Mazembe, lakini pia na Akamiko, itakuwa imeboreka sana yani.
Hicho ndio ambacho nakiomba.
Yani nakiomba kwa udi na uvumba, wachezaji wawili tu.
Ndio. Bwana, hao ni mashabiki wa Dar Young Africans tumewasikia wakitoa tambo zao kupitia ushindi wa jana. Tambo ni nyingi na hapa ni Nyegezi Stand. Kuanzia Jumatatu ya leo mpaka Jumapili, wao wanakuambia wanashangilia tu, hawana kitu tofauti na kushangilia. Hii ni Super TV, tunazungumza na mashabiki wa Dar Young Africans na hapa ni katika jiji la Mwanza na mimi ni Juma maarufu Super Sub Striker. Ukinitoa nje tu mwalimu akaniweka muda mrefu akiniingiza ndani, kuna kitu kikubwa sana nakifanya uwanjani. Hii ni Super TV inazungumza na wewe shabiki wa Dar Young Africans na hapa ni katika jiji la Mwanza.